Mwanamke alitoka nchi ya Israeli akasema hivi na hivi, asema hivi na hivi. Mfalme wa Shamu akasema, haya basi, mimi nitampelekea mfalme wa Israeli waraka. Basi akaenda zake akachukua mikononi mwake talanta 10 za fedha na vipande vya dhahabu 6,000 na mavazi 10. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa ajili ya neno hili, tunaomba likatusaidia na kusogeza karibu na wewe, tunaomba katika jina la Yesu, amen. Katika mafungu haya ambayo tumesoma, yako mambo mengi ya kujifunza. Yako mambo mengi sana. Na wewe kama mlei, mimi kama mchungaji, ninaposoma neno la Mungu inafaa nilitafakari vizuri mpaka nione raha yake, nione utamu wake wa lile neno, liniguse mimi binafsi kabla sijapelekea wengine. Kwa hiyo unapoangalia hapa unakuta yuko Naamani jemadari, mtu mkubwa kabisa kabisa, mkubwa. Alafu nasema Bwana alimpatia kushinda, na huyu Naamani hakuwa Mwisraeli. Kwa hiyo tusifikiri sisi kwa sababu wa Sabato ndio sisi Mungu ametupendelea tu, watu wengine hawajawapendelea. Mungu ana watu wengi mahali pengi ambaye anaweza kuwatumia. Amina. Anaweza kutumia walevi, anaweza kutumia wachawi, anaweza kutumia mtu wa aina yoyote ile. Mungu anaweza kutumia kitu chochote kwa sababu anaitwa Mungu, hayuko limited na kitu chochote. Yeye anaweza kufanya yote, anaweza kutumia mtu yeyote. Nilikuwa kule Kongo, nikaenda kwenye kijiji kimoja hivi. Sasa tulipofika kijiji cha mbali sana, tulisafiri kama siku 3 kwa pikipiki. Nyie mnaendesha pikipiki mnajua siku 3 unaweza kuwa wapi? Unaweza kuwa Mwanza, Kampala au wapi siku 3 na pikipiki? Ambao mnajua kuendesha. Kuna wengine mnaendesha kilomita 2-3 mmechoka. Siku 3 unaweza kufika wapi? Sasa mkianza kukaa kimya hivi, au unawapotezea muda nini hapa? Maana mtu mmoja bwana, unapohubiria wachungaji na wale unakuwa mnawapotezea muda, wanatamani wenyewe ndio wangekuwa hapo wanahubiri. Nawapotezea muda. Kwa hiyo siku 3 na pikipiki mngekuwa wapi? Mwanza eti? Ungekuwa South Sudan bwana. Ungekuwa mbali. Nakumbuka mwaka mmoja mimi nilikuwa kijana kijana, nilikuwa naenda kuuza pikipiki Arusha. Tulitoka saa 11 asubuhi na mwenzangu kupita Mikumi pale Simba wanaunguruma, tukakatisha Mikumi Morogoro. Saa 9 tulikuwa tumeshafika Arusha, tunaelekea Moshi, tunaenda Merelani. Unapofanya kitu, fanya kitu mpaka watu washangae. Amen. Mlei huko hapa. Hebu tupungene mikono kwanza. Yaani umeingia kwenye kazi mpaka kila mtu anashangaa, hivi huyu ametoka wapi, kabila gani, ni nani, babake ni nani? Yesu, si mnasikia habari za Yesu jamani? Yesu akasema hivi babake ni nani? Huyu si huyu tunayemjua huyu? Amepata wapi hekima hizi? Sauli alikuwa anamjua jua Daudi. Lakini alipomuua Goliath akasema, mniambie huyu mtoto ni nani, anatoka wapi, baba yake ni nani? Umeshafanya jambo gani mpaka watu wanajiuliza? Hamna kitu. Yaani watu wanaona mambo ni yale yale tu. Mchungaji aliyepita alikuwa hivi na wewe tu uko vile vile. Hakuna kipya. Hakuna kitu kipya bwana. Una nini kipya ambacho watu wakikuona wataona wewe una tofauti na watu wengine? Ukishakuwa nacho hicho ndio mambo yanaanza kwenda. Hivi mnanielewa? Kwa hiyo tukaenda siku 3, baba tulikuwa mbaya. Tulipofika kwenye kijiji, tumefika tunaripoti pale kijijini, tumekaa, kuna watu wa kijijini pale wamezunguka zunguka pale. Nikaona mzee mmoja, nitaonyesha picha yake nayo. Nitaonyesha. Hapa nitakuwa naonyesha picha, nitaonyesha, nimejiandaa kabisa kwa ajili yenu. Vizuri sana. Nitaonyesha picha yake mtamwona. Yule mtu akaja akaangalia pale, akaangalia. Tulikuwa wengi, timu ya watu kama 7 hivi, tunaenda kuhubiri injili ndani kwenye poli gizani huko. Akaangalia, akaja pale kwangu. Akafanya akanitemea usoni. Huyu mtu ananitemea mate.
Sasa nikachukua kitambaa. Unajua mimi saa ingine uwaga sikasiriki upesi. Kwanza najiuliza hivi kwa nini, yani wakati bado nashangaa na kujiuliza, akafanya mara pili. Sasa Kiafrika mnajua hiyo ni dalili kwamba mtu amekudharau, amekuona ufai, amekuona takataka. Nikachukua kitambaa changu nikafuta. Akasema wewe, wewe, wewe una bahati sana. Umenitemea mate afu na bahati. Akasema sasa hakuna hata mtu mmoja atakayekugusa hapa kijijini. Nimesha kuzindika. Sijaomba zindiko lake. Akasema nimesha kuzindika na kazi yako itakuwa na mafanikio hapa na mimi nitakuwa nyuma yako. Sasa we mtu akikwaza kidogo kwenye baraza la kanisa, ka kitu kadogo, oh jamani, sasa kanuni nasema mtu akikosea nenda kamuone, mimi nimeshamuona ameshindikana, namletea mzee wa kanisa. Ka kitu kadogo tu. Umekuwa kawaida mno. Mmesikia nilivyosema? Umekuwa mtu wa kawaida mno. Nikajifuta, mimi sikumjibu chochote wala sikusema kitu chochote, nikaondoka nikaenda. Tukatengeneza kibweta, tukafanya mambo yote pale, nikaanza kuhubiri. Tukatengeneza na kanisa la mianzi. Tukaezeka pale na majani majani pale, tukawa tunafanyia pale mahubiri. Siku ya kwanza nikaanza kuhubiri pale. Nilipohubiri alichukua kiti chake cha miguu mitatu akaenda akakaa nje ya kanisa. Wakamwambia karibu ndani. Akasema mashetani yangu hayapatani na watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanajulikana hawajulikani? Sijui kama na wewe unajulikana hivyo. Hapo ndo nakuwa na mashaka kidogo. Watu wa Mungu wanafanya nini? Yaani wewe kama mtu wa Mungu unajulikana. Kutoka mbali kabisa watu wanakuwa na kuwa kwako tu vile tu mtu wa Mungu, watu wengi wanaweza kuja kwa Yesu Kristo. Kwa jinsi unavyoonekana, jinsi unavyosema, unaonekana. Akasema kwa hiyo mimi siwezi kuja humo. Na majini yangu, mashetani yangu matatu niliyokuwa nayo ni top. Hakuna mtu mwenye majini kama hayo. Na mimi hapa nina sifa, ndio maana nilikuwa nimekutemea mate. Mimi nimeshaua watu 2500 kwa uchawi. Mimi ni mchawi. Hawajifichi kule, watu wako open. Hawajifichi, mimi ni mchawi. Okay. Kwa hiyo akakaa nje. Nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Nilipofika mwisho, tulikuwa tunatembea na vile vinaweka betri 12, alafu inakuwa na kaspika hapa, alafu inakuwa na kebo yako imeunganishwa mpaka kule, unatembea nako. Jamani, hamjambo, karibuni kwenye mkutano. Si mnafahamu vile wanavitaga nini? Wengine Kongo wanavitaga megaphone. Unatembea nacho, unahubiri kunazunguka nacho kama kile cha sumu ya mende sijui na panya, lakini kile ni kidogo, sasa chenyewe ni kikubwa. Kinafika mbali kile. Kile huwa kinafika mbali, tumekitumia sana, kinafika mbali. Hata wahubiri wadogo wadogo tuko tunawapatia vile. Unaweka watu wamekusanyika, unatumia kale. Akasema nipe haka. Watakatifu wakasema huyu ameshaua watu 2500. Ni mchawi wa kwanza, unampa megafoni takatifu. Akasema nipe. Nikamwambia hiyo hapo. Akatoka. Akarudia maneno yale yale ndiyo kwa anasema. Yale yale vile, na alikuwa na IQ, akili yake ilikuwa na uwezo wa kukamata mambo utafikiri tape recorder. Akarudia vile vile. Siku ya kwanza, ya pili, nikifundisha juu ya Sabato, amri za Mungu, upendo wa Yesu. Mimi nikimaliza hapa, yeye anazunguka kijiji kizima, kila kona anapita na yeye anasema. Kwa hiyo Mungu anaweza kutumia mchawi?
Watakatifu hapa wameanza kusema, hey, huyu mchungaji anataka kwenda wapi? Wachungaji wa siku hizi hawa. Mimi sio mchungaji wa siku hizi jamani. Na miaka 30 kwenye kazi. Usianze kusema wachungaji wa siku hizi. Labda Musa. Kwa hiyo siku ya mwisho nikatoa wito. Nikatoa wito, anasikiliza maneno ya wito. Pita mbele. Wakapita watu mbele 10. Wangapi? 10. Semeni tena. Watu 10 jamani ni wengi. Nyi wahubiri mnajua unahangaika, unasema maneno yote, unamsema Papa, Bikira Maria, unakuta umepata watu 4 tu. 10 bwana. Waliopatikana wale watu 10, nilivyomaliza nikasema sasa zamu yangu, nipe na mimi. Mpo? Walei mpo? Usifikiri wewe unaweza peke yako. Usifikiri mimi ndio bosi, ndio bingwa hapa. Mabingwa wako wengi bwana. Basi bwana. Akachukua. Yeye pale kwenye mkutano sio pake, akasema hapa siwezi kuingilia, ni pa kwako. Akapita anazungumza kama nilivyozungumza. Sasa ninachowaomba, mtu yeyote ambaye yuko tayari kupokea neno la Mungu nifuate nyuma. Kwa hiyo anaenda anatoa wito huku anaenda kijijini. Anatoa wito huku anaenda wapi? Anaelekea pale kwenye mkutano. Anatoa wito huku anaelekea kwenye mkutano. Anatoa kundi la watu linamfuata huko nyuma. Kama umeamua kumpokea Yesu Bwana na Mwokozi wako, naomba tafadhali nifuate nyuma. Tunaenda pale kwenye mkutano, tunakuta mtu anakuja na kundi la watu. Akaniambia, Pastor, hawa wamempokea Yesu. Unajua walikuwa wangapi? 27. Na mimi nilipoita walitoka wangapi? 10. Mimi nimesoma theology. Mwenzangu theology hajui ujumbe, ameujulia tu pale pale. Yule kiongozi make mimi nilikuwa mimi sio mkuu wa msafara. Nilikuwa nimechagua mkuu wa msafara, mzee wa kanisa ambaye amekaa kanisani kwa muda wa miaka mingi. Mtu ambaye anaaminiwa na kanisa. Akasema mchungaji, hawa haiwezekani. Mimi siwezi kuwakubali. Nikasema unaokubali wewe? Akasema hao 10 wa kwako. Sasa uwakubali kwa sababu kama nataka basi wapime. Waulize maswali. Akaanza, jua lina Sabato inaanza saa ngapi? Jua Sabato inaanza saa ngapi? Saa 12:30 au saa 1? Wakamwambia jua linapotua. Akasema jamani, mimi naelewa kwamba nguruwe ni tamu, kondoo ni tamu, mbuzi ni tamu. Kati ya hao wanyama watatu yupi hatakiwi kuliwa? Wakasema si ni nguruwe. Akauliza maswali wakamaliza. Akasema lakini basi tutafanya nini sasa? Nikamwambia bwana, sio tutafanya nini. Hawa watu wameamini. Naye alikuwa anaulia yale tulikuwa tunayasema. Ndugu zangu wapendwa, tujue ya kwamba Mungu anatumia chochote anachotaka kutumia. Chochote. Na Yesu alisema mkikaa kimya mawe haya yatafanya nini? Yatafanya kazi. Yatafanya kazi. Kwa hiyo Mungu alimtumia huyu mtu na alipata ushindi alipokuwa anakwenda. Aliweza kufanikisha mambo mengi. Lakini alikuwa na ukoma. Alikuwa na nini? Wakati mwingine kwa watu maarufu tunafanya mambo mengi lakini tuna changamoto fulani. Mungu angetusaidia changamoto hizi katika semina hizi tuziache. Lakini kitu ninachotaka kusema ni kitu kimoja asubuhi ya leo. Ukisoma katika kisa hiki ambacho nimekisoma na kukimaliza, kinasema hivi kwamba Washami walikuwa wametoka vikosi vikosi. Na katika vikosi vikosi wakaenda Israeli wakawapiga Waisraeli, alafu wakatoka na binti. Nani? Binti. Na huyo binti alikuwa kijakazi, house girl, kwenye nyumba ya nani? Ya jemedari.
Alikuwa anamsaidia yule mama, anafanya kazi zake asubuhi, na kama ni kudeki, kama ni kufanya, anafanya kazi zake tu vizuri. Na labda kabla hajaanza kazi zake, labda alikuwa anaomba kwanza. Manake amehamishwa, amenyang'anywa kutoka wazazi wake. Yuko nchi ya ugeni. Hebu tutumie akili zetu sasa. Labda anaamka asubuhi anakuta yule mama analia. Mke wa jemedari ambaye ana kila kitu, ameaminiwa, tajiri, mwenye uwezo, mwenye kipawa, ana nyumba nzuri, lakini analia. Mara nyingi kabisa nimeona watu wengi unakuta wana kila kitu, lakini amani hawana. Wana kila kitu. Mwaka mmoja nimemtembelea mchungaji rafiki yangu. Tulikuwa tunapendana sana, tulikuwa tunaitana kaka na kama mdogo wake hivi, ameshafariki huyo mchungaji. Kwa nilikuwa nimemtembelea, naenda kupumzika likizo kama wiki moja nyumbani kwake pale. Basi nimelala kidogo, naona mlango kama unafunguliwa hivi, yule rafiki yangu anatoka. Naenda wapi? Basi nikaendelea kulala. Saa 6:30 ananipigia simu. Bwana, naomba unisaidie. Nikamwambia bwana, mimi nimekuja likizo hapa. Kule kwangu nimekimbia kazi, tena ndio unaanza kunipa kazi huko. Bwana njoo tafadhali, ni emergency. Nikamwambia bwana wewe hapana bwana, brother mimi hapana bwana, mimi siwezi kukubali bwana. Mimi nimekuja kupumzika bwana, nimekimbia kazi. Nimetoka Mafinga nimekuja Njombe, nilikuwa mchungaji wa mtaa Mafinga, sasa nimekuja Njombe kwa kupumzika bwana. Bwana tafadhali nakuomba. Sasa nakuja wapi? Sasa uje mahali fulani. Sasa huko ni mbali, nitakuja vipi sasa hivi saa 7 usiku? Akasema nimekutumia pikipiki nakuja sasa hivi. Nikamwambia sawa. Nikavaa, ilikuwa wakati wa baridi baridi, nikavaa koti langu nikaondoka. Nikuta kijana wa bodaboda akanichukua mpaka tukafika pale, kufika pale nakuta kuna mwanamke yuko kwenye gari. Amewasha taa za ndani. Halafu yuko na mtoto. Halafu mle ndani ana geleni ya petroli. Halafu namkuta mchungaji yuko na mume yule mdada, wametoka kuoana sio na mtoto mmoja. Wako wanajaribu kumsihi. Anaambia mkiita tu polisi nawasha, anakibiri nawasha petroli. Na msisogelee gari, mkisogelea nawasha. Basi ndo akaona niite. Na mimi nikuinuka pale nafika naangalia, jamani kuna nini hapa? Sasa na mimi nikasogea pale. Usisogee, usisogee, sema mimi nitasogea tu bwana. Wewe kama unataka kujiwasha, jiwashe tu. Mimi nimeitwa kutatua tatizo. Halafu sasa nimekuja kutatua tatizo, sasa wewe unaniambia nisije nisogee namna gani? Hebu niambie kwanza shida yako ni nini? Akaniangalia. Hebu nipe kwanza kiberiti hicho. Hivi unajua unachokifanya? Tukaongea pale. Mwisho akatoka kwenye gari. Watu wana hela lakini raha hawana. Sasa huyu amesoma Uingereza, ana PhD 2, mume wake amesoma Marekani ana PhD 2. Mwanamke anajua Kiingereza safi kwa sababu amesomea Uingereza, na mwanaume kwa sababu amekaa Marekani naye anajua Kiingereza safi. Huyu mshahara wake kwa mwezi kwa wakati ule alikuwa anapata milioni 4, huyu anapata milioni 5. Mwanamke alikuwa anapata milioni 5, mwanaume anapata milioni 4. Kwa mwezi wana milioni 9. Jamani, wanakosa nini hao? Kwa hiyo wewe mlei unapoenda kumsaidia mtu, wasaidie wote. Kuna wengine wewe unadhani wameshajitosheleza. Hapana, wana shida, wana matatizo, wana changamoto. Na wewe unapofika pale tena useme angalia wewe umesoma lakini huna akili. Hana roho wa Mungu, akili anazo, ndio maana amesoma. Sasa yeye ameshambuliwa na matatizo, na wewe unafika tena unafanya nini? Na wewe unamshambulia. Kanisa hili limejaa wazinzi, mko wazinzi. Wenyewe wanajua vizuri uzinzi wao wanavyoufanya. Alafu kuna wengine wanafanya uzinzi kwa sababu hawajui watatokaje kwenye uzinzi.
Semeni amina. Wanatamani kuacha, wanashindwa. Halafu na wewe tena unaenda unawakandamiza tena. Unajua saa nyingine tunaenda pembeni, hatuingii kwenye kiatu chao. Mmoja alisema, angalia pombe ilivyonifanya, angalia gongo ilivyonifanya, angalia ilivyonifanya, imenimaliza, ninashindwa kuacha. Hakuna mchungaji mwenye uwezo, mlei mwenye uwezo wa kunisaidia niache. Wakija wanaweza kusema wewe lilevi utakufa wewe na gongo, wewe lilevi jitu baya. We ni daktari na mtu anakuja kwako, unaanza tena kumsema vibaya kutokana na ugonjwa aliopata. Atapona kweli? Kazi yako ni kuponya vidonda. Kazi yako ni kuonyesha ni jinsi gani dunia, mtu binafsi ataondokana na misery na tabu ambazo zinamkabili, afanyeje? Na sasa hivi hao ni wengi. Ni namna gani? Wengi wanaohitaji msaada wako, lakini wewe ukifika pale unafanya nini? Unaanza tena kuwakandamiza. Umesimama mimbarani hapa, unaanza kuwakandamiza wagonjwa wamekuja kutibiwa. Ndio maana ugomvi hapa hatupendagi mimbarani, kwa sababu kuna watu wagonjwa wamekuja kutibiwa, wamekuja kwa ajili ya kusaidiwa, na we ni daktari ambao Mungu amekuchagua uwasaidie, lakini unashindwa kutumia udaktari wako vizuri. Bwana, tumia udaktari wako vizuri. Wewe ni mtu wa maana sana mbele za Mungu. Narudia tena, wewe ni mtu wa maana sana mbele ya Mungu. Amekuvika utukufu ili uwasaidie watu wake. Acha kuwakandamiza na kuwadharau. Acha hiyo kazi haujaitwa kuifanya. Ukiendelea kufanya hivyo utaondolewa. Nakwambia kwa utaondolewa, atawekwa anayefaa. Sasa huyu binti Muisraeli anafanya kazi kwa Naamani, anaona mama yake analia. Mama, unalilia nini? Akasema, mwanangu, kwanza we ni mdogo mno, hata sifai kukuambia. Akasema, mimi ni mdogo ndio, lakini ni Muisraeli. Hebu sema tena. Mimi ni mdogo lakini ni Muisraeli. Kale katoto kalisema kitu kimoja, na aka katoto akajaandikwa kwenye vitabu vingi, hakajulikani. Kenyewe kakasema hivi, laiti baba angelikuwepo kwetu. Angelikuwepo wapi? Kwetu. Kwenu kuna nini? Nakuuliza we, kwenu kuna nini? Hivi watu wanasema kwamba laiti mimi ningekuwa karibu na mlei yule, ningekuwa karibu na mchungaji yule, laiti kama angelikuwepo. Kuna nini kwenu? Anasema angekuwa kwetu huyu mama, kwetu kuna mtu. Asemeni amina bwana. Mnapoa mno bwana nyie. Wanapoa bwana. Hawa bwana mimi nashindwa kuelewa. Mnapoa mno. Kwa akasema laiti angelikuwa wapi? Kwetu. Ndio na mimi nauliza kwenu kuna nini pastor ulioko hapa mlei? Mimi mwenyewe nijiambie kwetu kuna nini? Kwangu kuna nini? Akasema laiti angelikuwa kwetu. Mama akasema ehe, angelikuwa kwenu kungekuwa na nini? Angepona. Angefanya nini? Angepona. Yule mama alivyosikia tu, alivyomwangalia yule binti anavyosema, anavyofanya kazi zake, alivyokuwa mwaminifu, alivyojaa upendo, amejaa nyimbo za vitabuni, alivyomwangalia akajua huyu hadanganyi, anasema nini kweli. Akaenda kwa nani? Kwa mume wake. Yule binti amesema. Jemedari akaamini. Jemedari akaenda kwa mfalme. Yule binti amesema. Mfalme akaamini. Akaandika barua. Mgonjwa akaenda wapi? Akaenda Israeli. Alipofika kwa mfalme wa Israeli, Alipopewa ile barua akaamini. Hakuamini. Hakufanya nini? Hakuamini. Kitu alichokifanya kuchukua majivu, kujimwagia kichwani na kuchana chana nguo. Hao ndio tunaita watu waliofilisika. Watu waliofanya nini? Watu waliofilisika wanakimbia kujimwagia tu majivu na kuanza kulalamika. Angalieni huyu mtu anajua mimi sio daktari mkuu wa mkoa, anakuja nimponye. Tangu lini mimi nimeponya watu? Angalieni, nimeshajua anataka kupigana na mimi. Na unajua kwa nini anataka kupigana na mimi? Kwa sababu ana nguvu kunizidi. We nguvu zako zimeenda wapi? Mfalme unaoongoza watu wa Mungu, nguvu zako zimeenda wapi? Pastor, nguvu zako zimeenda wapi? Mbona ukiomba watu hawaponi mchungaji? Mbona ukihubiri watu hawatoki mbele? Mlei, mbona kazi yako inaonekana iko goigoi? Kwenye kituo chako una miaka 6 huna hata mtu mmoja. Hata mke wako tu umeshindwa kumuongoa. Amen mwenyekiti. Ho, mchungaji, hapa ni pagumu. Ulishakoroga uji walishe, ukaenda kuwalisha watoto wenye utapiamlo. Ukaona kama watakataa wazazi wao kuja. Umeng'ang'ana tu na mnyama. Sijasema mnyama tumfundishe, maana hata mimi mwenyewe namfundishaga. Hata mimi mwenyewe namfundisha mnyama bwana. Namjua mnyama bwana. Mimi si ni mchungaji wa Kisabato. Mnyama namfahamu. Kwa hiyo mfalme akachana chana nguo, akaanguka chini. Huyu anataka kunipiga tu. Ana wasiwasi wa kupigwa. Ana wasiwasi wa kupigwa. Alafu yule binti wala kusema kwamba mfalme ndio atakayeponya. Akasema kule yuko mtu wa nani? In fact barua ilipotea njia. Barua ilifanya nini? Ilimwendea mtu asiyestahili. Kwa hiyo angalia chini ninavyokwenda. Imani inatoka kwa, jamani, imani inaambukizwa. Mnalijua hilo? Imani inaambukizwa na nyinyi ndio waambukizaji. Hebu semeni tena. Walei, nyinyi ndio waambukizaji wa imani. Kazi tunawapeleka kule ni kuambukiza imani. Aka kabinti kakasema kwetu kana imani na Mungu wa mbinguni. Kakamwambukiza yule mama akaamini, jemedari akaamini, mfalme akaamini. Kwenda kwa mfalme wa Israeli, imani inataka kupotea. Mungu akasema hii chain, huu mnyororo hautapotea. Ukamkwepa mtu ambaye hana imani, ukaenda kwa nani? Kwa nabii. Nabii alivyoona na galagala chini anaanguka, akasema yule mtu anajishafua nini na mavumbi yule? Hajui kwamba mimi nipo hapa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, kazi yako ni kutoa majibu ya matatizo ya watu wako. Unasalia kwenye kanisa baya, shida ni wewe. Ndio. Nilivyokuwa DRC nilikuwa evangelist coordinator. Nafika mahali nimekaa kwenye kanisa, mvua, wakasema mchungaji tunaombea mvua isinyeshe. Kwa nini mnaombea mvua isinyeshe? Hawana imani. Mtu mwenye imani haombei mvua isinyeshe. Anaombea tu mvua inyeshe, watu wapate mazao. Hawa hawaombei kwa sababu nzuri, wanaombea kwa sababu wanaogopa tutatawanyika kanisani. Na wanataka tu Mungu awasikie ule uvivu wao usababishe na wengine wasivune mahindi. Hivi mnanisikia mnanisikia? Oh, tunaomba Mungu hamkutengeneza. Kwa hiyo tumekaa pale, mvua ikaanza kuja. Mvua ikaanza kuja. Mchungaji, hebu mtumishi, hebu sogea hapa. Nasogea hapa. Panavuja. No, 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 no. Hebu njoo kwenye kona hii hapa, mara nyingi waga pasumbui. Mchungaji mwenzio mwaka jana alikuwa amesimama hapa. Panavuja. Labda mtumishi sogea hapa. Na wengine wako wanaomba. Ulikuja upepo ukafumua kanisa likatuangukia chini. Watumishi wa Mungu wa Sabato, wa Israeli wa kiroho. Nilivyotoka tu pale, yani nikafukuliwa. Walikuwa majani kama miti, nafukuliwa kutoka pale na wenzangu. Nikasema bwana wewe, kuanzia leo kazi yako imeisha. Maana akili yako inafanana na watu ambao tumekutuma kuja kuwaongoza. Akili yako lazima ijue kidogo. Na ndio mama anasema kwamba Ikiwa mchungaji hali yake ya kiroho iko chini, washiriki kama watamzidi kidogo. Kwa sababu akiwazidi sana, wakimzidi sana, atafanya nini? Anaanza kuwakata miguu tu na kuondoa kwenye ratiba ya kuhubiri, anafanya huyu akae pembeni. Maana anataka kumzidi kidogo. Lakini akiwa juu hatishiwi, hatishiki. Kwa hiyo ndugu zangu, akasema mwambieni aje huku, huku Israeli kuna Mungu, aje hapa atapona. Magari yakaanza tena kuelekea kwa nani? Kwa nabii Elisha. Na alipofika akasema stop. Kule nenda kaoge mara 7. Nguvu yetu imeenda wapi? Kwa nini hii chain? Kwa nini huu mnyororo tunaukwamisha? Nakumbuka siku moja nikiwa mlei, nilifanya kazi ya ulei kama miaka 2 hivi. Tena katika ulei wangu sikuwa kama kwako mwenzangu, napata angalau 200,000, 150,000 nakula ile. Nilikuwa mlei ambao nimejituma mwenyewe tu kwenye eneo. Nalima bustani, nikipata mazao ya bustani najihudumia. Na siku za kwanza nilikuwa naenda kupasua kuni kwa watu. Watu walikuwa wanachoma choma samaki sana kule. Naenda napasua kuni, napewa hela, najihudumia. Baadaye nilima bustani nikapata mazao, nikaanza kujihudumia. Nilikuwa nimejituma mwenyewe kwenye eneo. Ndugu zangu wapendwa, mnyororo tu uache uendelee, tusiukwamishe pale. Na Mungu anachokifanyaga ni akiona wewe unakwamisha, anafanya nini? Anakuondoa ili mnyororo wake uendelee. Asubuhi ya leo nawapa tu changamoto ya kwamba umezungukwa na vitu mbalimbali vya kukusaidia kufanikisha kazi yako. Muombe Mungu akufungue macho uvione. Na ukishaviona vitakusaidia katika kuifanya kazi yake. Viko vingi tu. Yule mama alilia akasema, sasa tunakufa kwa ajili ya kiu. Hajiri akamweka mtoto wake mbali kule asimuone anavyokufa. Akaanza kulia. Kisima kilikuwepo, hakikuwepo? Alikuwa anakiona, hakukiona? Kwa sababu hakukiona kilifanya kisiwepo? Hapana. Haya maneno naongea ni maneno makubwa sana ya hali ya juu. Mtu anayefikiria ndo ataelewa. Kisima kilikuwepo, hakukiona, akamweka mtoto wake mbali ili afe wakati kisima kipo. Mungu alipomfumbua macho ndio akaona kisima. Unasikia? Umezungukwa na vitu vingi vya kuifanikisha kazi yako, vingi tu. Vingi. Unaviona? Muombe, mwambie Mungu nifungue macho. Yetu na Mungu wetu, tunakushukuru sana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tunaona ni muujiza kabisa Bwana kutuleta sote salama katika kituo hiki. Mafundisho yote yatakayokuwa yanatolewa Bwana yakapate kibali machoni pako. Watumishi wako ambao wameacha vituo wazi kwa ajili ya kuja kunolewa, kujifunza mambo mengi ya kufanyia kazi, tunaomba tupatie afya njema. Utubariki, utuongoze, utusimamie. Lakini zaidi ya yote Bwana, katusaidie kuwa waleta nuru katika maeneo yaliyokuwa na giza. Tumeona mnyororo ulivyoanza na mahali ulipokatika. Hebu katufanye tuwe watu wa kufanya mnyororo uungane mpaka watu wafikiwe na neno lako Bwana. Lakini Bwana, wakati mwingine tunalia, tunakuwa hatuna imani, tunapoona tumezungukwa na matatizo mengi na changamoto nyingi katika maeneo ya giza, magonjwa, shida, kukataliwa na watu. Lakini Bwana, asubuhi ya leo katuonyesha kwamba watu umetupatia vitu vinavyotuzunguka kwa ajili ya kuvitumia kwa ajili ya kazi yako. Katufanye tuvione. Asante Baba kwa sababu kila mmoja wetu utakuwa pamoja naye. Tuna wageni wetu wametoka mbali, watakuwa pamoja nasi hapa. Tunaomba afya zao ukaziangalie Bwana. Sisi wote tulioko hapa tunakuhitaji sana Bwana. Ni sehemu ya baridi, wengine wametoka maeneo ya joto, lakini tunaomba utupatie afya njema. Asante Baba kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tumeomba katika jina lako Yesu. Amen.